Ya rais alipohudhuria sherehe za Tobong'u Lore, kaunti ya Turkana kuwa kunao wahalifu kutoka kaunti za Elgeyo Marakwet na Baringo ambao wako mafichoni eneo la Kapedo. Viongozi hao wamesema kuwa wanaoitwa wahalifu ni wakazi halali wa eneo hilo, huku wakitoa wito kwa Rais William Ruto kusuluhisha mzozo wa mipaka ambao unasababisha hali ya sintofahamu baina ya jamii eneo hilo.
Siku ya Alhamisi alihudhuria sherehe za kitamaduni za Tobong'u Lore eneo la Lodwar, kaunti ya Turkana, na kwenye sherehe hiyo iliyosheheni mbwembwe, rais alikuwa na taarifa kwa wenyeji.
Hawa wakora ambao tumewafukuza kutoka sehemu ingine, tunasikia wamehamia hapa Kapedo, ati iko shida na Dome, ati iko shida Katilia, ati iko shida na Boetum. Hawa wakora wote mimi nataka nimwambie rais amesema mambo yao ni matatu.
Siku mbili tu baada ya rais kutoa matamshi hayo, viongozi kutoka kaunti jirani ya Pokot Magharibi wametoa usemi kinzani wakidai kuwa rais alihadaiwa na baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Turkana.
Tunastaajabu tuliyosikia jana akiwa Turkana County kwamba alidanganywa kuwa jangili wametoka Elgeyo Marakwet, wametoka Tugen, wametoka Samburu, wamehamia Turkana. Hiyo ni mambo ya kustaajabisha kabisa.
Mpaka nimeona amesema ati wakora wametoroka kutoka Baringo wameingia Turkana. Wengine wametoka sijui Marakwet wameingia Turkana. Hakuna, hii watu wamekuwa wakiishi huko.
Aidha, kuhusiana na swala la mipaka ambayo imekuwa mojawapo ya sababu za mizozo baina ya jamii za wafugaji, inasemekana kuwa baadhi ya viongozi wamechochea ghasia zinazotokana na umiliki wa ardhi.
Hauna aibu kuomba Mheshimiwa Rais area yetu ya West Pokot kwamba ni kwako. Pole sana. Mheshimiwa Rais anajua Turkwel vizuri ni nchi yetu ya West Pokot County. Anajua shule ya Turkwel ni shule ya Wapokot na ni shule ya serikali ambayo pia watoto ama wanafunzi kutoka Turkana County wanafaa kusoma pale. Mheshimiwa Gavana wa Turkana, umechochea mpaka wanafunzi wa Turkana kupigana na Wapokot hapo ndani ya shule.
Viongozi hawa sasa wakiwa na ombi moja kwa kiongozi wa taifa.
Chukua muda wako mdogo sana, ita kunywa chai na huyu gavana wa Turkana, ambia Kenya anafanya hapo kumaliza hii taifa. Na hii vita usiponyamazisha Lomorukai itakuja hata pia mpaka Nairobi.
Beatrice Kageha, Look Up TV.